Oi, oi, inakuaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself na I'm ready kukudondoshea stori zote kale ambazo zimepata mashavu kupitia kodi ya 255. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, siku ya jana utakutana na story ambayo imetrend sana kwenye mitandao hiyo ambayo inamhusisha mtoto wa star wa filamu Kajala Masanja pamoja na mtoto wa producer P-Funk Majani, ambaye kuna video zilionyesha akiwa anamkiss msanii mmoja wa kiume kutokea hapa nchini Tanzania. Na baada ya video hiyo kulikuwa kuna taarifa nyingi sana, moja ikiwa imetoka kwa mama yake mzazi ambaye ni Kajala, ambaye kwa anasema anaiomba serikali ifuate sheria kuhusiana na tukio hilo la msanii huyo kuwa na mtoto wake ambaye bado ni mwanafunzi. Na pia Kajala alienda mbali zaidi kutoa tuhuma za moja kwa moja kwamba huenda msanii mwenzake wa filamu na msanii wa muziki Hamisa Mobetto akawa anahusika kuhusiana na hilo tukio, kwa sababu ndiye aliyekuja kumchukua nyumbani mtoto huyo na kwenda kula naye lunch. Sasa leo imetoka taarifa nyingine, na kama unavyojua Kajala kwa sasa yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Harmonize, CEO wa Konde Gang Music. Na Harmonize kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameshusha bonge moja la ujumbe kuhusiana na msanii huyo, namaanisha Rayvanny, ambaye kwenye video zilionyesha yuko na Paula Kajala. So kufuatia maandishi ambayo ameandika mtu mzima Harmonize na kushare kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na nukuu kama ifuatavyo. Yafuatayo sitoyasema mimi kama mzazi wa Paula, no, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zuleka, lakini pia kama msanii mwenzio Ray. Najiuliza tu, ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai na hukumu yake ni chini ya miaka 30? Lakini pia isitoshe unarekodi video ukiwa na kiss, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu. Na waza lengo lako lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu, umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana na mpo in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza, una videos ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza wasichana wa rika zote ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzako, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umepoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ukiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana madogo zao wa kike. Je, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kama R. Kelly, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo kama hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na watu wengi wakavutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio. Wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM? Serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana na watakubaliana na hili. Unadhani waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you are still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kuombea msamaha na huruma kwenye serikali. Na hii hapa ndio ilikuwa comment ambayo ameiachia mtu mzima Harmonize kuhusiana na hilo swala la video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha msanii huyo yuko na mtoto wa P-Funk Majani pamoja na Kajala Masanja aitwaye Paula, ambaye bado ni mwanafunzi na anatarajia kuingia kidato cha tano siku zijazo. Hii ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Asante kwa muda wako, asante kwa ambaye umetazama na umesikiliza. Pia big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Kwa mengi zaidi unaweza kutembelea Instagram yetu ya EastAfricaTV. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos kwenye Instagram. Bye bye kwa sasa.